Kuwa kuanzia sasa, kama unaamini, shika neno, kama unaamini yaani ukipita mahali, umesikia, utashangaa wote wanageuka kukuangalia, halafu wanaweza kugeuka wakaacha walichokuwa wanafanya wakaanza kupiga makofi. Usishtuke, ni kwa sababu hawajakuona wewe. Kuna kitu kingine cha ziada wameona. Wewe endelea na safari yako tu, usishtuke, kwa sababu ndivyo ilivyo. Mungu ametubadilisha kabisa. Sawa. Kwa nini? Nakusomea tena mstari ambao tulisoma wiki hii katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:49. Wakorintho wa kwanza 15:49 anasema, na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, Adamu wa kwanza, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliyekuja kutoka mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu kwamba wewe unayeamini hakika utaanza, yani Mungu atakutumia wewe kuyatenda yale ambayo mtaani kwako hayakuzoeleka, kwa ndugu zako hayakuzoeleka, hata kwako mwenyewe. Yani wakati mwingine unaweza ukashtuka kwa sababu hukuwahi kutumiwa na Mungu namna hiyo, na labda wewe ulikuwa unajiona kwa kuwa husimami madhabahuni huwezi ukatumiwa na Mungu namna hiyo. Kwa hiyo paza sauti, mwambie Mungu, nakushukuru, niko tayari wewe uonekane kwa sura yangu kila mahali ninapokwenda. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe kwa ajili ya majira yanayosimama leo. Utukuzwe na kubarikiwa kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Unastahili kuabudiwa Mungu wa rehema, mwaminifu, kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya majira hii ya ajabu inayosimama ambayo itabadilisha kila mmoja. Baba, nasikia kutukuza, nasikia kubariki. Ni Mungu anayeitisha, unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, litukuzwe na kuhimidiwa, kwa kuwa ni jina pekee linalostahili kuabudiwa. Wewe uliyekuja hapa juu ya nchi kuishi na kila mmoja, uumbaji wote umeshuhudia haya yakitokea. Baba, tunapiga makofi ya shangwe kwa kuwa haya ni kweli kabisa kwa damu yako. Imekuwa kubwa, imekuwa kubwa. Sasa jambo ambalo nataka tuliangalie kwa kina kabisa, ingawaje nitatumia muda mfupi tu, ni moja, kwamba haya ya ukiangalia hapo mbele kidogo mstari wa 50 anasema hatutalala sote, lakini tutabadilika. Haya hayawezi kufanyika mpaka Mungu ahukumu maisha tuliyokuwa tunaishi zamani. Na unajua hukumu ya Mungu huwa haisali chochote. Kwa hiyo nataka uruhusu umaskini ambao umewahi kuwa nao leo uhukumiwe huo umaskini. Kuishiwa ambako umewahi kufuatana nako kila wakati, au ukajiuliza itatokeaje, kuishiwa hukumiwe sasa hivi. Kupungukiwa naye ahukumiwe. Ugonjwa wote ambao umekusumbua nao ufanyeje? Uhukumiwe. Kwa sababu hatutaki tena maisha ya on and off, wazungu wanasema. Yaani tunataka ukifurahi iwe furaha. Sio leo una furaha, kesho unasikia homa, alafu inakuondolea furaha. Tunataka pia uso usibadilike. Uso wako ujae kung'aa na tabasamu ya kila wakati, isiwe ile ya mara moja mara moja. Sawa jamani? Kwa hiyo mambo ambayo tumekutana nayo huko nyuma, tunataka leo Mungu ayahukumu yote, ili majira ya nyakati ya maisha mapya ikisimama. Mimi sijajua kwa nini ndugu yangu aliitwa hilo jina. Kumbe kituo kilikuwa mbali namna hii cha maisha mapya. Shika neno ipewe makubwa. Kwa nataka leo unapotoa sadaka, yaani kila problem ambayo umewahi kukutana nayo ifanyeje? Ihukumiwe. Na shida walizokutana nazo ndugu zetu wote wa vizazi vilivyopita pia zifanyeje? Zihukumiwe, zisije zikavuka.
Kwa namna yote zikaingia kwenye uumbaji wa watakatifu rohoni. Tunataka utawala wa amani uwe utawala wa amani kweli. Eh? Eh. Unajua ukienda Uswisi utashangaa kabisa. Polisi utakutana naye lakini hana hata kirungu. Chini ambayo ni bastola. Kwa sababu haamini kama kuna anayeweza kainua mkono akampiga mwingine. Eh? Lakini ile ni amani ya kutengeneza, sio ya Mungu mwenyewe. Sasa tunataka ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kwenye level ya agano la Kristo na kanisa, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye safu, kanisani, kwenye taifa, kila mahali. Yaani hata ukipaki gari lako hapo, hata kesho utalikuta. Hamna kibaka atakayekuja kulisumbua sumbua. Mambo yote ya zamani yafanyeje? Yahukumiwe kwanza, alafu majira na nyakati, maisha mapya isimame. Sawa? Mwambie Mungu naitaka hiyo. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, unastahili kuabudiwa. Wewe unayetupenda, asante kwa kuwa ni saa ya kutupeleka mahali ambapo takataka ya aina yoyote tuliowahi kukutana nayo hatutakutana nayo tena. Shida zote tulizowahi kukutana nazo hatutakutana nazo tena. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, kwa kuwa ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe unayetupa maisha mapya kabisa, kuona kwa upya, kipato kwa upya, msimamo kwa upya. Asante kutembea kwa upya, mahusiano mapya, furaha mpya kabisa, shangwe mpya, Baba, afya mpya kabisa. Asante kwa kuwa mambo yote ya zamani na ya hukumu. Baba, ninakutukuza na kushangilia kwa kuwa ni Mungu unayetisha, kwa damu yako imekuwa. Sasa wale mnaopenda nyumba za makumbusho, sijui itakuwaje?
Maisha yako, maisha mapya, maana wewe unaweza Baba.
Asante kwa kuwa nakwenda kuhukumu vitu vyote vibaya ulivyowahi kukutana navyo. Baba, tunakupenda, uzuri wako unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa. Matendo yako ni ajabu na stahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo tunasikia furaha, tunasikia kubariki kwa kuwa mambo yote yasiyofaa utayahukumu na kuyaondoa. Barikiwe ni Bwana kwa kuwa unatupa maisha mapya kabisa. Baba, tunasikia furaha kwa kuwa magonjwa yote na umaskini na kila aina ya takataka na doa vyote na vihukumu. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako imekuwa. Naomba uketi. Sasa ukianza katika Ezekiel 28 16 mpaka 19, ukisoma kuna neno wazungu wanaita reading between lines, utakuta pale kerubi hakuhukumiwa bali alilaaniwa. Sawa? Bali alilaaniwa. Kwa sababu ukija kuangalia mambo ambayo huku chini alikuja akayafanya, alipokuwa Mungu anasema iwe nuru, yeye anakuwa inakuwa na geuzi inakuwa giza. Waone, yeye anasema wawe vipofu wapate faida, yeye anasema wapate hasara. Utagundua kwamba hakuhukumiwa bali alifanyaje? Alilaaniwa. Yaani neno kubwa zaidi pale utakuta alikuja akiwa najisi. Sawa. Lakini jambo lingine ukija sasa katika bustani ya Eden pale katika Mwanzo 3:1 mpaka mwisho, pia Mungu Ukiangalia vizuri, ukisoma vizuri, hakumhukumu Adamu wala nyoka wala Hawa, bali aliwalaani. Sawa? Lakini tunachokuja kukiona basi baadaye, Adamu alifukuzwa kabisa, lakini kerubi yeye alibaki wapi? Alibaki pale kwenye bustani. Ndio maana wale jamaa wametafuna epo kwamba wao walibaki wapi? Bustanini, ila kanisa lilifukuzwa. Umeelewa? Si kuna mwenye kompyuta Apple au simu ya Apple? Unaona? Hebu waonyeshe walivyotafuna kwamba kerubi yeye alibaki wapi? Ila kanisa lilitoka. Sasa hiyo ina maana kubwa mpaka sasa hivi inaendelea. Na ukiangalia vizuri katika Mwanzo 4 yote utakuta Kaini hakuhukumiwa, bali alifanyaje? Alilaaniwa. Maana kuna ni vitu viwili tofauti. Ingawa ukilaaniwa unapata shida, lakini sio sawa na aliyehukumiwa. Na hukumu ya Mungu haisabi chochote. Nisikilize vizuri, na Kiswahili nakijua. Sawa, na maana ya kila neno naijua. Yaani nataka leo Mungu akihukumu maskini kwako au amefanyaje? Amehukumu. Ndio nachotaka kukuonyesha kwamba leo atakapohukumu magonjwa amefanyaje? Ameyahukumu kabisa. Hutayaona tena. Yaani Mungu akihukumu kuishiwa leo, kuishiwa atakuwa amefanyaje? Amehukumiwa kabisa. Ndio ninachokokotoa nikuonyeshe. Sawa? Hata ukija kwa Nuhu, pamoja na kwamba Mungu alichukizwa na yale yaliyokuwa yanafanyika, na Nuhu akawa mwenye haki, ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo 7. Baada ya kuona mwanadamu katika siku zake zote mawazo yake tangu ujana wake ni mabaya, akateketeza kila kiendacho kwa uhai. Lakini dhambi pale, yani niseme aliwalaani, hata kama tunaona hawapo. Kwa sababu gani? Tunamwona Nuhu baadaye alipoanza kulima mizabibu alifanyaje? Alilewa. Ile ni dhambi. Kwa hiyo ina maana dhambi pale iliendelea kuwepo. Kerubi maana yake alikuwa si ndio chanzo cha dhambi? Alikuwepo intact kabisa. Ndiye aliyesababisha akalewa. Alikuwa safi kwa sababu aliachwa wapi? Bustanini. Asome vizuri, maana yake sasa nikisoma yote haya hata kesho hatutamaliza. Na kutajia tu mahali utakapokwenda kusoma ukiwa umetulia, umeshakunywa supu yako. Shika neno. Ukija kwa Ibrahimu, yaani unakuta mwenye haki ndiye alikuwa anahukumiwa na nani? Na kerubi. Kwa sababu yeye kule juu alilaaniwa, hakuhukumiwa. Kwa hiyo akaamua kutandika nini? Hukumu kwa wenye haki. Unanipata mpaka hapo? Wenye haki walikuwa wanahukumiwa, ila waovu, kwa sababu ni uzao wa kerubi ambaye badala ya kuhukumiwa alilaaniwa, waovu wao walikuwa wanadunda. Mpaka hapo sawa? Ukiangalia hata Ibrahimu uzao wake ulienda wapi? Baada ya kusinzia. Aliyempiga usingizi nani? Ndio. Kwa sababu ametoa sadaka, baadaye akaruhusiwa iliwe na nani? Na kunguru. Hiyo ni Mwanzo 15 kuanzia 8 mpaka 15 utaisoma. Akahukumiwa saa ile ile kwamba uzao wako hata kabla haujazaliwa tayari umesha kwenda utumwani miaka 400. Si mpaka hapo unanipata? Hiyo ni kwa sababu kerubi alikuwa tangu kule juu hajahukumiwa, ambaye ndio chanzo cha kuonyesha dhambi hadharani. Sio, unanipata mpaka hapo? Yaani najaribu kuonyesha kwamba leo Mungu atakapohukumu mambo yaliyokusumbua utayaona tena, haitatokea kama ilivyotokea huko nyuma. Ndio ninachojaribu kuonyesha. Musa alihukumiwa akaambiwa hutaiona Kanaani. Sawa. Na Na aliyekuwa na hukumu kuhakikisha kwamba analipiza kisasi hapo ni nani? Ni kerubi. Hata Eliya Mtishbi aliyemhukumu pale ni nani? Yezebeli. Lakini ndani ya Yezebeli alikuwa nani? Kerubi. Unanipata mpaka hapo?